Asante Baba wa mbinguni, kwa kuwa fadhili zako ni kuu juu ya maisha yetu. Umetuleta mpaka tarehe 25 mwezi huu wa 12 mwaka 2025. Ni kwa sababu wewe mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni Mungu unayetupenda. Uturehemu tena Bwana, ukubali tunaposherekea hizi kumbukumbu za kuzaliwa kwa mwanao Yesu Kristo. Wacha ziwe hai na Bwana ukatuelekeze katika matamanio ya kujiunga naye katika utukufu wako. Uinuliwe na utukuzwe, nami najiachilia mikononi mwako. Unipe kibali kupitia Roho yako Mtakatifu, sawasawa na mapenzi yako nikanene, na neno lako lije kutuonya, kututia moyo na kutufunza. Kwa utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tukae. Mathayo 1:18, 21, 24. Samahani, Mathayo mlango ni wa kwanza mstari wa 18 mpaka 24, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mathayo 1:18 mpaka 24, kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawaja karibiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe. Hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nitaanza na kusema Merry Christmas. Upande huu Merry Christmas. Watoto Merry Christmas. Gen Z huko nyuma Merry Christmas. Merry Christmas. Na upande huu Merry Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tunapozingatia ama kufafanulia hizi kumbukumbu za kuzaliwa kwa Kristo Yesu, kuna mambo mawili tu ninaomba tutazame kusudi la Kristo kuzaliwa. Na neno la Mungu linatuwekea wazi katika mstari wa 21 kusema kwamba Kristo atazaliwa na atapewa jina. Jina hilo tunaambiwa ni Yesu. Bwana asifiwe. Yesu. Na Yesu tena linaambatishwa na Kristo. Na neno lile linatuambia wazi katika mstari wa 21, tuwekewe mstari wa 21. Mstari wa 21, naye atazaa mwana na atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutokana na dhambi zao. So Kristo anazaliwa. Mchana wa leo tunasherehekea kumbukumbu za kuzaliwa kwa huyu Kristo, Lakini tuzingatie jambo la kwanza, jina ama sababu ya Kristo kuzaliwa ni kupewa jina Yesu. Maana yake kufanya nini? Ndiye atakayeokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Amen. So Kristo amezaliwa atuondolee dhambi. Kristo amezaliwa atuokoe kutoka kwa dhambi. Kristo amezaliwa atutoe katika hukumu ambayo imeletwa na dhambi. Bwana asifiwe sana. So mchana wa leo swali ni kuuliza, maybe tangu jana, wengine tumeanza juzi, wengine tumesumbuliwa maybe last week na watoto. Christmas. Tena nataja mami Christmas, daddy Christmas. So what? Nguo mpya, nini mpya na kadhalika. Lakini tujifunze mchana wa leo kwamba Kristo amezaliwa akapewa jina Yesu ili tusamehewe dhambi zetu, tuokolewe kutokana na dhambi. So the big thing is, je, by the time tunafika after Boxing Day 27th na kadhalika, will still the reason for Christ being born be realized? Je, tutatimiza kusudi la Kristo kuzaliwa atuondolee dhambi zetu? Je, tutaokoka upya? Je, dhambi zitapungua kama ziwezi kutoka zote? Je, dhambi zitaondolewa? Je, tutafanywa upya ama itakuwa ni kiegezo kile ambacho tutasema kwamba wacha tusherekee kwa wakati huu, maana kesho Krismasi inakuja mara moja kwa mwaka. Neno Kristo Yesu ni ili atuokoe kutokana na dhambi zetu. Na neno hili Kiebrania linatumiwa Yoshua. Yoshua kumaanisha ni jemedari, Yoshua kumaanisha ni yule ama Mungu anaokoa. Yoshua kumaanisha kwamba Mungu ni wokovu. Yoshua ikimaanisha kwamba ni yule ambaye atatimiza mapenzi ya Mungu kuondolea wanadamu dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. So Christmas ya leo, je, mission ya Mungu, kusudi la Mungu linatimia maishani mwetu? Je, kusudi la hilo jina Yesu, je, linaonekana katika maisha yetu? Kukula sio shida, kuvaa sio shida, kwenda kujishebedua sio shida, kujinafa sio shida, lakini the key purpose, vaa vizuri, eka mtoto wako vizuri, lakini swali ni je, uzuri ule utakuwa mapambo ya nje ilingane na mapambo ya ndani? Je, kucheka na kufurahi na maswaiba na watu wetu itakuwa ni kicheko cha halisi ama itakuwa ni ile kupaka mtu ama chupa mafuta nyuma ya chupa? Will it be for real that we are enjoying, that we are cherishing, that we are laughing, that we are enjoying the beauty of Christmas? Je, itakuwa ni kweli kwamba ile furaha ni kwamba Kristo ametuondolea dhambi na mimi nimemwondolea ndugu yangu? Kristo ameniondolea nuksi na mimi nimemsamea jirani yangu. Maana jukumu letu kama Wakristo ni kwamba ikiwa Mungu atanitendea mema, yale mema ambayo amenitendea ionekane hata kwa adui yangu. Bwana asifiwe. Yale mazuri Kristo amenivisha na wengine nao niwasambazie. Mausia ya Mungu ni kwamba Kristo anapokuja tufurahi kweli, lakini furaha yetu iwe ndani ya Kristo. Amen. Kukula kwetu, kushiba kwetu iwe katika Kristo, kwamba kweli Mungu ametuokoa, amenitolea dhambi, amenifanya chombo kipya na familia yangu na watoto wangu. Then furahi, cheka, tengeneza vizuri, tukule tushibe, lakini iwe ni kutoka kwa ndani, kwamba nitaita majirani na nitasema njooni tusherekee pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini isiwe kwamba Kama wengine wakasema, marafiki zangu wale nimewakosea. Ehe. Next time, same place, same time, same thing. Hamna. Mwenyezi Mungu ametujalia majira kama haya. Ijapokuwa jua linawaka, pesa hakuna, lazima tuvae. Sijui nani amefanya nini, lazima tule. Hakuna kitu, lazima tufurahi. Na ikiwa ni Kristo amekuja kwa ajili hiyo, anapotuondolea dhambi na sisi tuondolewe yale. Bwana asifiwe. Anapotusamea na sisi tuwasamehe. Kumaliza mwaka ama kufika Disemba imegharimu mkono wa Mungu. We cannot continue the same way we are. Amen. It is a time of reconciliation. Ni wakati ambao tuambie tu Mungu amekuwa halipi deni langu na yakaa kwa nyumba yangu. Wacha nikambishie nimwambie tumepika, unaona vitobosha, unaona kaimati na mengineo. Mkaribishe na umwambie tu umekuwa ukiniudhi kwa sababu unachelewesha kodi, lakini nimekusamea. Si kwamba silipe, nimekusamea. Mwaka ujao jibidishe. Bwana asifiwe. Lakini mwambie kama ashakula, sikatae kula. Bwana asifiwe sana. Umwambie kama ashakula. Lakini usikae unachukia mpangaji wako, usikae unachukia mzazi wa mwanafunzi wako, usikae unachukia jirani yako, na unasema Merry Christmas, unaona unashangilia, kumbe hamna Yesu, kuna kitu. Kumbe hamna huyu Kristo, kuna lingine. Mwenyezi Mungu atusaidie. Jina hili limekuja kwa namna ya kiungu. It is of a divine origin. Na ni kwamba Mungu ndiye ametoa amri kuja kwetu kwamba Kristo aje, na kwa ajili hiyo malaika akakuja akatangaza hilo jina. Na hilo jina ni la haki, ni la kweli, kwamba linatuondolea dhambi. Na tunapoondolewa dhambi, Wakristo tucheke, tufurahi, lakini uhalisi wa Krismasi utoke moyoni mwetu. Hata hapa hapa tusiende mbali. Siku fulani unajua wewe unakaa mahali fulani kwa hii kanisa, ukaja ukapata kuna mgeni na ndio mara yake ya kwanza na ndiye amejiunga na ukakasirika. Basi umpendi huyo mama mpaka leo kwa sababu alikalia kiti chako. Toka nje mwambie Krismasi nimekusamea, nilikuwa nimekubeba. Mwanzo nilikubeba huku kifuani, nikakuweka mgongoni. Msamehe ili jina la Kristo Yesu kutuondolea dhambi liwe la uhakika katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. And if that is so, hatutakuwa tukisherehekea Krismasi na tukisumbuliwa na mambo ya nje. Tule nini, tuvae nini, twende wapi, tufanye nini. Lakini ikiwa Mungu ametusamehe, mapenzi yake yatatimia maishani mwetu. Na itakuwa ni Merry Christmas. Either kuna kitu, hakuna kitu, tumevaa, hatujavaa, Kristo ametusamea dhambi. Mwenyezi Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Namalizia na kusema neno la pili ama shabaha na lengo la pili Kristo kuzaliwa ni jina Imanueli. Imanueli. Na Imanueli simply ni Mungu pamoja nasi. Imanueli ni Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukweli ni kwamba babu zetu walijaribu kumtafuta Mungu. Waling'ang'ana wakajibidisha kusongea karibu na Mungu. Lakini Wakristo tujue kwamba Mungu alifahamu kwamba sisi hatuwezi kumfikia, ndiposa akaamua kuja yeye. Amen. Kwa mfano, waliwasha moto juu ya milima, Mungu apate kusikia na kuona moshi ili ashuke, kwa sababu God was transcendent, far away. Wakapiga ngoma, Mungu asikie. Wakafanya michakato na shughuli nyingi ili Mungu asikie.
Wakafanya matambiko, wakatoa kafara. Maana neno la Mungu linasema kwamba aliposikia the sweet aroma, harufu nzuri ya mwana kondoo imewekwa pale, imeteketezwa, malaika anatokea, malaika anasema Na Mungu anatenda mambo yake. Lakini zama hizi neno la Mungu linatuambia Kristo akazaliwa akapewa jina Emmanuel. Yaani Mungu kwa upendo wake. Krismasi hii inatufunza Mungu kwa upendo wake amekuja kwetu. Amen. Amekuja kwetu. Katika lugha ya theolojia inasemekana ni incarnation. Mungu akawa mwanadamu, ambacho ilishangaza wanafilosofia wote, ikashangaza waganga wote. Imekuwaje Mungu akawa mwanadamu? Ni uweza wake peke yake. Lakini kwa sababu gani akawa mwanadamu? Kwamba akawa mwanadamu Emmanuel, Mungu pamoja nasi, akae miongoni mwetu, tumhisi, tumtambue, tumjue, tumfahamu. Awe mmoja wetu na sisi tuwe mmoja wao. Yaani tuwe sons of God, tuwe wana wa Mungu. Akashuka kwetu, maana hatukuweza kwenda kwa Mungu. Itusaidie tufahamu kwamba juhudi zote tunazofanya madhabahuni, tunazofanya kibinafsi, tunazofanya nyumbani, jambo la kwanza, hizo juhudi zetu za kutengeneza maisha yetu na Mungu, jambo la kwanza ni kumkaribisha Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unaomba lakini God is far away. Let him be Emmanuel. Wacha awe katika nyumba yako, awe katika moyo wako, awe katika mahali pako pa kazi, awe katika madhabahu yako, awe katika maisha yako. Ili ukitaka kusemezana naye iwe rahisi. Mwenyezi Mungu, tembea na mtoto wangu. Anaenda boarding, sijui gari, sijui kuko vipi huko, naachilia kibali chako juu ya mtoto wangu, juu ya maisha ya mume wangu na kadhalika. Juzi kwa ninashangaa kina mama, najua mnang'ang'ana sana kuambia wanaume wakae, lakini hawataki kukaa. Mmoja akaambiwa na mume wake na akasikia kabisa, mume wake anasema anaenda safari ya wiki moja atarudi, na hiyo safari imekuwa ya ghafla. Kumbe akasikia mipango vile inafanywa. Na hataki mume wake aende, hataka mume wake awe Emmanuel pale. Na mama yule sijui alitumia hekima ya kibinadamu ama ya wapi. Nenda kanipakie vitu, akaenda akachukua bagi la mzee akatia nguo zake za kike. Na akaja akasema, my husband ready, you can go. Bwana akaenda kwa nyumba nyingine akasema anaenda safari. Na alipofika kule akapeana bagi, na kesho anataka kubadilisha nguo. Mwanzo ni huo usiku anataka kubadilisha nguo, hakuna nguo. Ikawa ni nguo za jinsia nyingine. Hiyo safari ilitibuka, akarudi. Now, kutuliza mtoto wako, kutuliza mume, kutuliza sijui ni nani, kutulia nyumbani inagharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimewahi kusikia mahali kwamba mwanamke akaamua mume wake aache kazi akae nyumbani, na ile dawa ikaenda vibaya sana. I still remember nilikuwa kwa kanisa fulani nikaambiwa, wamuona fulani ni hivi. So ile mwanamume ikawa kila akienda kazi akipita interview, ikienda mbali wiki 3 kazi inaisha. Kila akienda akafanya interview wiki 3 2 kazi inaisha, narudi nyumbani. Kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu pamoja nasi ndio asili ya Krismasi. Ninaomba Krismasi ya leo wacha iwe tofauti pale ambapo katika malango yetu, katika mioyo yetu, katika nyumba zetu, katika maisha zetu ama maisha yetu, Kristo awe Emmanuel. Ametamani mchana wa leo ye naye pia ashirikishwe furaha pamoja na familia yako. Ametamani huyu Yesu ahusike pakubwa katika kujumuika na watu wenu. Ametamani huyu Mungu awe karibu na wewe. Basi changamoto ni kwako na kwangu kwamba ni je, Amejaribu kusongea kupitia ishara na miujiza. Mungu amejaribu kubisha malango yako. Mungu amejaribu asongee karibu na wewe. Je, are we responding to God's mission of becoming one of us? Are we responding to the call of God kwamba Mungu amefika, amejidhihirisha kupitia mwanawe wa pekee? Je, na wewe umesongea karibu na yeye? Na si jambo gumu. Songea karibu na yeye kupitia sifa, songea karibu na yeye kupitia kwa kumtii, songea karibu na yeye kusoma neno lake, songea karibu na yeye kwa kuomba, songea karibu na huyu Mungu kwa kutenda matendo ya imani. Bwana asifiwe. Watu hawahitaji kwenda sijui wapi. Watu wanapotea wanapoenda sijui Shakahola, wanapoenda kutafuta miujiza wapi. Muujiza huo uonekane ndani yako. Bwana asifiwe. Huyu Mungu hatashuka tena atume malaika aanze kuongea. Hapana. Ni wewe na mimi tufanye matendo ya haki, watu wamjue Kristo kwamba anapatikana kwa nyumba yako, anapatikana kwa shule yako, anapatikana katika mahali pako pa kazi kupitia kwa matendo yako. Christ will be revealed. He will be revealed tremendously ikiwa matendo yangu yataashiria kazi ya Mungu katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Mungu ni Emmanuel pamoja nasi. Na hiyo ndiyo azimio la Mungu. Kuanzia mwanzo alimuumba mwanadamu awe na ushirika wa karibu na yeye. Hata baada ya anguko kuu, Mungu akajitahidi akamfukuza yule ili asiangamie, lakini akamfuata mpaka leo. Na tunaona katika mwisho Ufunuo wa Yohana, neno la Mungu linatuambia, nikaona Yerusalemu mpya na mbingu mpya inashuka chini, na makao ya Mungu yakawa pamoja na wanadamu, kuashiria kwamba from the beginning to end God is calling us for a restoration and a perfect relationship. Bwana asifiwe. Maana mwisho wetu tulitoka kwa Mungu tunaenda kwa Mungu. So jitahidi huyu Mungu usiende kushangaa kwamba je, mbona simuoni? Muone hapa. Bwana asifiwe. Usiende kutaharuki kwamba kwa nini tulisherehekea Krismasi na Yesu hakuwa. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Kwani ni wangapi? Mtoto wako ana mwaka mmoja unafanya birthday kubwa sana, na huyo mtoto hata yuko bedroom, keki inaliwa na wengine. Ni wangapi? Bwana asifiwe sana. Tumewekea watoto wetu investment. Zikisha machua hiyo pesa unaidivert. Unasema babake atalipa. Na ulijitoa unamuinvestia mambo ya masomo, mambo ya kitu fulani. Misplaced Christmas isiwe leo. Maana mambo mawili. Yesu, tusherehekee Christmas lakini tusamewe dhambi. Emmanuel, uwepo wa Mungu uwe nasi katika safari zetu Christmas ya leo, katika mankuli yetu Christmas ya leo, katika ushirikiano wetu na wengine hata mchana wa leo tunapoenda kusherehekea, uwepo wa Kristo Yesu uwe pamoja nasi. Bwana asifiwe. Maana matokeo ni kesho, si mbali. Kesho tu tutaona matokeo. Unaona? Wale ambao waliendesha baiskeli kwenda nyuma si kwenda mbele, tutaona matokeo. So jiulize wewe, matokeo ya furaha ya Christmas ya leo, je, itakusongeza karibu na Mungu ama itakurudisha tena 2 meters away from God? Ni mapenzi ya Mungu na ni matumaini yangu kwamba tunapofurahia Christmas ya leo, draw near to God as he draws near to you. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit.
Tushangilie tunaposhukuru kwa neno hilo zuri.